Mahakama nchini Russia imetoa hati ya kukamatwa kwa raia wa Marekani Derrick Bales akidaiwa kutenda makosa ya kigaidi nchini Russia. Bales ambaye ni mwanajeshi wa kukodiwa maarufu kama Marcenery anadaiwa kutenda vitendo vya kigaidi dhidi ya Russia katika kipindi cha mwaka 2022 hadi Agosti mwaka huu nchini humo. Kwa mujibu wa kamati ya uchunguzi nchini Russia imebaini Bales ambaye anadaiwa kutenda ugaidi huo eneo la Kursk nchini Russia anamiliki kampuni ya Forward Observation Group, kampuni ambayo inauza silaha za kivita na kusema baadhi ya utambulisho wake unafichwa kwa sababu za kiusalama. Kundi hilo limekutwa likichapisha picha mbalimbali zikimwonyesha Bales na askari wengine wakipigana dhidi ya vikosi vya Russia eneo la Kursk na Donbass nchini humo. Picha hizo zimechapishwa katika ukurasa wa Bales wa mtandao wa Instagram. Kamati hiyo ilitangaza jana kuwa uchunguzi wa kina kuhusiana na Bales umebaini kuwepo kwa vielelezo vya wazi kuwa Marekani huyo ni gaidi na masinari anayesaidia Ukraine katika vita dhidi ya taifa hilo kuanzia mwezi Agosti mwaka huu. Nanukuu, ushahidi wa kina uliokusanywa na vielelezo vilionekana wazi kwamba mshtakiwa alikuwa na hatia ya kufanya ugaidi dhidi ya vikosi vya Russia, kilisomeka kichwa cha habari cha nakala ya hukumu ya mahakama hiyo. Hukumu hiyo ilisomwa bila uwepo wa Bales, yaani ilisomwa katika kile kinachoitwa absentia. Kamati hiyo pia imesema Bales pamoja na kuhukumiwa chini ya absentia, pia ameingizwa katika orodha ya watu wanaosakwa zaidi nchini Russia. Kesi hiyo ya jinai ya Bales ilifunguliwa Oktoba mwaka huu baada ya kutuhumiwa kutenda makosa rukuki ikiwemo kufanya ugaidi, umasinari na mauaji, pia kujaribu kuua watu zaidi ya wawili, kuingia Russia bila kibali na kutumia nguvu dhidi ya maofisa wa serikali ya Russia. Kwa mujibu wa wapelelezi, Bales amekuwa akijihusisha moja kwa moja katika vita ya Russia dhidi ya Ukraine kama masinari wa Ukraine, akitumia mwamvuli wa kiongozi wa kampuni la Forward Observation Group PMC na kupambana akiwa upande wa vikosi vya jeshi la Ukraine. Mwishoni mwa Oktoba mwaka huu, kamati hiyo ya uchunguzi ilifungua kesi hiyo chini ya absentia dhidi ya raia mwingine wa Marekani, Robert Werthmann, ambaye alidaiwa kutumiwa kama masinari wa jeshi la Ukraine wakati wa vita na Russia katika eneo la mkoa wa Kursk. Kupitia kipande cha video alichojirekodi, Werthmann akiwa mkoa wa Kursk alijionyesha akiwa kama mpiganaji wa Marekani na askari wa Ukraine wakivamia na kuharibu maktaba ya shule moja katika eneo hilo. Vikosi vya Ukraine vilivamia eneo la mkoa wa Kursk Agosti 6 mwaka huu katika kile kinachotajwa ni shambulio kubwa kuwahi kufanywa na Ukraine dhidi ya vikosi vya Russia. Hata hivyo, uvamizi huo haukuchukua muda baada ya vikosi vya Vladimir Putin kurejea na kutwaa karibu nusu ya mkoa huo. Kwa mujibu wa Wizara ya Ulinzi ya Russia, mapigano yanayoendelea katika mkoa wa Kursk kati ya Russia na Ukraine yanatajwa kusababisha wanajeshi zaidi ya 28,600 kuuawa kwenye majibizano ya risasi na makombora dhidi ya vikosi vya Russia ya Vladimir Putin. Hiyo ndio updates inayoendelea katika mapambano ya vita kati ya Russia na Ukraine ambayo inadaiwa kuanza Februari 2022. Ni kuomba endelea kusalia na Mwananchi Digital. Mimi naitwa Mgongo Kaitira.